Leo mbona unaonekana uko unyonge unyonge kweli ndugu yangu wewe?
Kweli kabisa rafiki yangu, wala hata hujakosea.
Sasa tatizo ngwa ni nini?
Kwa ndoto ambayo nimeiota, ndoto hiyo inanifanya kabisa nikose amani. Inanikosesha furaha kabisa.
Rafiki yangu, ndoto mbona sio kitu cha kuzingatia sana.
Je, wewe haujui? Ndoto zingine sio ndoto za kuzipuuzia. Geuka na kuwa kweli, unajua.
Wewe achana na hizo habari bwana wewe. Kweli kabisa achana na hizo habari. Achana kabisa.
Tena kwamba kweli rafiki yangu, unajua. Ile ndoto sio kudharau kabisa.
Kwani wewe umeota ndoto gani?
Nimemwota mzee Ugasa anataka kunichinja.
Mwe. Sasa wewe ushangai hiyo ndoto sasa inawezaje kuwa tukio halisi nawe? Yaani mzee Ugasa atokeza keo kwa aje kuchinje wewe kweli? Ina maana yeye kazi ya kufanya hana.
Tatizo lako unadharau. Lakini ni kweli kabisa mzee Ugasa kunichinja mimi hawezi. Hawezi kabisa kunichinja.
Bwana wewe, kuna vitu vya kuja kuwa kweli lakini sio kama hivyo unavyosema wewe nawe. Uleke kufuka mtoto wa kiume ufanye kazi bwana nini nawe? Mtu unakuwa mshamba mshamba wa mambo tu wewe muda wote eh. Muda wote eh. Uje uone pwani kwanza leo uko hivyo defera nayo. Twende bwana.
Ndabwa,
Naam Kalunde mama.
mi kuna kitu nataka nikwambie, lakini naona kama hutokifurahikia.
Basi niambie mamangu, unafikiri ukosa kuniambia wewe nani mwingine kuniambia? Niambie Kalunde.
Mi najihisi kama ni mjamzito kwa sababu hata tarehe zangu kama zimepitiliza hivi.
Wewe Kalunde una mimba? Acha masiara yako Kalunde basi. Niambie kweli, una mimba kweli?
Najihisi hivyo.
We Kalunde. Ambo acha basi masiara Kalunde, niambie bana. Kweli wewe una mimba?
Sasa furaha zote hizo za nini?
Kalunde, lazima mimi nifurahi.
Mi nilijua nikija hapa nikikwambia utakasirika kama nini, lakini naona mwenzangu unafurahi.
Mimi sina kaka, sina dada. Kwa mtoto ambaye atakayezalika ndio ambaye atakuja kuwa mimi ndugu yangu. Lazima unaona furaha Kalunde wangu.
Basi Ndabwa, mimi na wewe hatuna tofauti, sababu hata mimi mwenyewe nimezaliwa peke yangu.
Ni kweli Kalunde, basi inabidi mimi na wewe sasa tuweze kuilea mimba yetu vizuri sana. Tuitunze vizuri mpaka mtoto atakapozalika tuweze kumlinda mwana wetu Kalunde.
Lakini mimi nahisi kwa sababu nishakwambia wewe, unaonaje nikamwambia na mama?
Ina maana mama ajui?
Sijamwambia mama, mimi ndo kwanza nimekuja kukwambia wewe.
Basi mimi naomba mama usimwambie.
Nisimwambie?
Ndio.
Kwa hiyo tunafanya siri?
Fanya siri mimi na wewe. Mama atajua mwenyewe mpaka atapojiona kwa macho yake. Mama mtu mzima sawa? Na mama huo wazee watu wazima huo wanasiri kuchunguza. Bado kanaanza tutakwambia wewe na kuona sikuelewi elewi. Atakwambia yeye.
Basi sawa.
Eh?
Hii ni siri kati ya baba na mama na mtoto.
Na mama. Kalunde. Na maana naitwa baba.
Kalunde. Kalunde. Kalunde.
Kalunde hayupo.
Hayupo, yupo wapi?
Mimi sijui ameenda wapi.
Hebu njoo hapa kwanza. Unasema Kalunde kenda wapi?
Mimi hajaniaga.
Hajakuaga vipi wakati wewe ndo mamake?
Mimi nimekwambia hajaniaga, niongee lugha gani ili unielewe?
Hebu sikiliza eh. Wewe usije kufa kabla wakati wako hujafika wewe.
Sasa mimi nife kabla siku zangu hazijafika kwa kosa gani sasa mimi nilolifanya?
Wewe ndo mama yake na unapaswa kujua Kalunde kenda wapi. Alafu hapa kijijini hapa watu wote hawajui sisi tunavyoishi katika hii nyumba hii. Na sitaki kumwona mwanangu anazurura kabisa. Haya mambo ya kuzurura zurura ovyo mimi sitaki kabisa kuyaona.
Sasa hapo ndo pa kumkalisha mwanao chini na kumwambia kama una adui na mtu hapa kijijini ajue.
Mimi nimwambie mwanangu au wewe ndo mwambie mwanangu?
Mwambie wewe.
Hebu sikiliza. Mimi kuanzia hivi sasa nakwambia hivi, lazima akiondoka Kalunde akuage. La sivyo ole wenu. Ndo tafuta pa kuishi mimi.
Hey, jamani. Mbona mimi kazi ninayo?
Lakini Kalunde, lakini unajua bahari ina mambo mengi sana.
Be. Najua.
Sasa kwa nini uogopi?
Unafikiri siogopi? Naogopa sana. Sema unajua na mimi nataka nizoee mazingira. Inaweza ikatokea siku unaumwa, mimi nikachukua zangu boti, huyo nikaenda zangu kuvua na kuletea samaki unaumwa.
Kweli?
Ndio.
Ah, sawa, vizuri.
Ah, Ndabwa.
Niambie Kalunde.
Ila nyie mna roho ngumu. Unajua hii bahari kwanza ni kubwa, alafu pana. Alafu nasikiaga kwenye bahari kuna majini. Hauogopi?
Na unachokisema ni kweli. Bahari ina mambo mengi sana. Ina vitu vingi sana. Sipaswi kuogopa kwa sababu ndo kazi yangu. Sasa wewe unaanza kuogopa, hujaanza kuvua. Je, kuanza kuvua utaweza?
Sema ukweli naogopa. Bana.
Basi Kalunde wangu mimi.
Ndabu.
Niambie Kalunde.
Hivi unahisi hicho tunachokifanya kiko sahihi?
Kipi hicho?
Siku hazirudi nyuma, siku zinaenda mbele.
Ndio.
Ni vyema kweli wazazi waje waone tumbo langu limeshakuwa kubwa ndio watambue ni mjamzito? Kwa nini tusiwaambie ukweli?
Hapana, mimi naogopa.
Sasa unaogopa nini? Wewe ndio umeibeba hiyo mimba.
Hapana, unajua sidhani kama wazazi wako wanaweza kulifurahia swala hilo hapo.
Oh, na kwa nini wasifurahie wakati hili ni jambo jema?
Ah, kulingana na hali halisi ya maisha yangu. Unajua mimi ni mvuvi. Tofauti kabisa na maisha yenu yalivyo Kalunde. Nyinyi mna maisha fulani hapa kijijini.
Sikia nikwambie. Hicho ni kitu kidogo sana. Sawa eh? Muhimu ni kuwaweka wazi. Tuone na wao watatupa baraka gani. Lakini sidhani kama ni vema kuwaficha, haitosaidia kitu kwa sababu mwisho wa siku itafikia kipindi wewe utakuwa baba na mimi nitakuwa mama na huyu atakuwa mwana.
Kwa mama.
Kwa lazima bibi na babu wajue.
Ah, sawa. Lakini mimi nilikuwa naogopa sana kwa kweli. Ah, mimi nakaa kimya.
Imepita eh?
Ninafurahi imepita. Ah, Kalunde, najisikia furaha sana kweli.
Twende, twende. Kweli mimi naogopa, naona kama maji yanajaa.
Unaona? Kwani kule?
Ah, mimi sendi, unanishusha kule. Kwanza tunashuka kama tulivyokuja.
Yeah.
Tunatembea?
Yeah.
Ah, maji yamekuwa mengi. Hizi nini?
Hizi hapa ndio ndoano ambazo kwenda kuvulia. Sasa kama wewe unataka kuwa mvuvi lazima ujue kuzitumia hizo.
Oh.
Ha? Sema mzee, kuna jambo ambalo nataka niongee na wewe.
Kitu gani tunaambia?
Ah, mimi nimekuwa sasa baba. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji mimi nioe.
Mwaza jambo zuri sana. Kwa umri uliokuwa nao wewe, kukaa bila mke ni hatari.
Ni kweli baba, nimeliona hilo. Ndio maana hasa nikafikiria mimi niweze kuoa.
Umeshapata mchumba?
Ndio baba. Mchumba ni naye.
Nani?
Anaitwa Kalunde binti Ugasa. Ni mwanamke mzuri sana mzee wangu. Nampenda sana kwa kweli Kalunde.
Yaani hapa kijijini hamna mwanamke mwingine ila Kalunde.
Hapana mzee wangu. Wanawake wapo wengi sana hapa kijijini. Lakini Kalunde ndio mwanamke ambaye alotanda katika moyo wangu. Mwanamke aliyochanua kwenye moyo wangu baba. Mwanamke ambaye nampenda sana mimi. Nafikiri hata wewe pia unajua kwamba Kalunde hapa kijijini ni mwanamke mzuri sana. Anastahili kuolewa na mimi mwanao.
Labda unisaidie jambo moja.
Baba, jambo gani tena hilo?
Katika mabinti ambao nawachukia, huyu ni mmoja wao. Utanisaidia saidia vipi mpaka sio moja katika familia yangu?
Baba, hebu acha basi masiara yako. Kalunde namchukia? Sasa Kalunde unamchukia kwa kipi yani? Kwa sababu gani ambayo amefanya Kalunde mpaka umchukie?
Nimesema namchukia.
Hapana baba. Wewe huwezi ukamchukia mtu bila sababu yote ya msingi. Basi mimi niweke wazi unaweza kujua ni kwa nini unamchukia Kalunde. Na kwa nini kwanza umchukie?
Nimeshakueleza namchukia.
Mzee. Ndio sawa mimi aliingia akilini. Yaani wewe umchukie mtu bila sababu yote ya msingi baba? Hapana mzee. Baba niambie, kwa nini unamchukia Kalunde?
Nimekwambia namchukia. Usilazimishe vitu ambavyo wewe mwenyewe unavitaka. Nimekwambia sitaki, sitaki, namchukia, tena namchukia sana.
Baba. Naomba basi karibu mimi kunisikiliza mzee wangu. Baba.
Baba.
Naam.
Mama.
Kinachokuchekesha sasa?
Mwenzani nimepata mchumba.
Ah.
Mashallah. Jambo la kheri sana mwanangu hilo.
Asante baba.
Lakini ungemtaarifu huyo mwenzio aje kujitambulisha haraka. La sivyo akitokea mwingine mimi nakuozesha.
Jamani.
Sasa mimi nishapata mchumba, unaozesha tena kwingine.
Sasa kama atakuwa amechelewa.
Haya basi nitamwambia aje haraka tu, atakuja.
Haya, huyo mchumba ametokea kijiji gani?
Kwani hata nimecheza mbali? Hapa hapa kijijini.
Nani mwenye bahati ya mtende?
Wewe tena na haraka zako. Utamuona siku ikifika.
Lakini ingekuwa bora kama ungetufahamisha na sisi tukamjua.
Ila mchumba wangu mtarajiwa ni mvuvi.
Sawa, mume ni mume tu. Na mithali nyonye mshapendana, basi sisi hatuna jinsi.
Na anaitwa Ndabwa.
Ndabwa.
Ndio.
Ndabwa huyu wa Olomole huyu.
Huyo huyo, kwani humjui?
Jitayarishe kukatwa kichwa.
Kwa nini?
Kaa mbali na huyo mtu. Navunja uhusiano wako mara moja. La sivyo nitakatwa kichwa chako mara moja.
Baba sasa hapo uonevu. Kwa sababu hunipi sababu ya msingi, unaniambia vunja uhusiano naye, sijui nitakukata kichwa sasa ndio nini?
Mimi nimekwambia kwamba sitaki mahusiano na yeye, na kama hunielewi muda huu utakuja kunielewa wakati huo.
We mama, mama bana.
Ina maana wewe ile ndoto uliyoota ndio inakufanya ukose raha eh?
Kwa nini?
Maana kuona mwenzangu ungali mnyonge mnyonge tu uchangamki.
Ni jambo jingine kabisa ambalo nifanya niwe hivi.
Sasa jambo gani hilo nagwe?
Nafikiria shemeji yako ni mjamzito.
Yaani wewe jambo la hili ndio linakufanya uwe na unyonge unyonge muda wote. Nagwe fi wewe.
Najua tatizo sio ujauzito wake.
Kumbe tatizo nini?
Tatizo nimejaribu kumwambia mzee kuwa anataka kuoa. Ila jibu ambalo aliweza kunijibu baba ndio ambalo linanifanya niwe hivi. Na nikosesha amani, niwe mnyonge hivi.
Sasa yeye mzee amekupa jibu gani kwani?
Baba kanambia katika mabinti ambao anawachukia hapa kijijini, basi Kalunde anamchukia sana.
Sasa Ndabwa, ulishe kumuuliza mzee wako akwambie tatizo linalomfanya mpaka mchukie Kalunde nini?
Nimejaribu sana kuongea naye, lakini jibu ambalo alilonipatia jinsi gani ambayo naweza kumsaidia Kalunde asiwe mmoja katika familia yake.
Mama gwi. Ka. Sasa yeye mzee anakuambia utamsaidiaje Kalunde asiwe miongoni mwa familia yake? Ambe muda huo Kalunde ambe ana mimba yako. Sasa hapo inakuwaje?
Yaani hicho ndio kitachonifanya mpaka mimi niweze kumuoa Kalunde. Siwezi nikamwacha kwa sababu ana mimba ya kwangu.
Sasa wewe ukishamuoa Kalunde ina maana utakuwa wewe mjanja na umemzidi mzee wako.
Yaani na hapo nitamweza kweli kweli. Hata kuna jambo lolote la kusema.
Sasa utendego ya mwangu naye uleke kufuka umuoe Kalunde.
Kuna kitu ambacho nakifikiria sana.
Kitu gani?
Yaani najiuliza sana maswali, ni kwa nini baba amchukie sana Kalunde? Sababu hasa ni nini?
Sasa mambo mengine naye mambo yake kubwa sababu anazijua mwenyewe. Wewe usijua tena wakubwa dawa. Tufanye kazi bwana ndugu yangu, uleke kufuka nagwe.
Ndio wangu. Malo siweze kuliona tabasamu lako mamangu. Nini?
Hamna kitu.
Ah, jamani. Epe mwanangu wa jambo.
Kanuna huyo.
Kwa nini jamani?
Wewe si umemkimbia leo siku nzima.
Ah, basi mwambie anisamehe sana nimekosea. Samehe sana mwanangu. Nisamehe. Eh?
Ngoja nimuulize. Eti baba anasema amekosa, msamehe. Kakataa.
Ah, una kacheza cheza amekubali. Sasa nimekuwa na furaha. Kwa kuwa nimeweza kuliona tabasamu lako, nimekuwa na amani.
Vipi kazi?
Kwa kweli leo kazi ngumu sana. Samaki hakuna kabisa leo.
Pole.
Asante sana.
Ah, Ndabwa.
Niambie.
Kuna kitu nahitaji kuongea na wewe, lakini hii sehemu sijaipenda.
Ni kweli hii sehemu ni mbaya.
Sio mbaya, nzuri kweli, lakini basi tu nafsi yangu haijaipenda hii sehemu, na naomba tutafute mahala pengine tukaongea.
Sawa, twende basi. Ah, katoto kangu. Ah, Kalunde. Ah, ndoke. Ah, Kalunde. Eh? Kalunde ah. Kuja basi nikubebe.
Hawezi, au utadondoka.
Ngoja, ngoja kwanza Kalunde. Sika jambo. Eh? Kalunde bwana wewe.
Huku.
Basi nikuweke mgongoni eh?
Utaniumiza tumbo.
Ah, kidogo bwana.
Utaniumiza
Basi twende. Unajua Kalunde wewe, nakupenda sana kwa kweli. Kalunde wangu. Kalunde wa Ndabwa.
Ndabwa wa Kalunde.
Hapa vipi? Umefurahisha moyo wako?
Nimepapenda sana, sana tu. Ndabwa.
Niambie Kalunde wa Ndabwa.
Ulichonituma nimekifanya kama ulivyoniagizia. Nimeenda nyumbani nikamwambia baba na mama, sasa hivi nimepata mwenzangu na nataka kuja kutoa barua.
Wamelipokeaje hilo swala?
Wamekataa.
No, kwa nini sasa wamekataa?
Mimi sijui kusema kweli.
Labda wamejaribu kuwauliza sababu ni nini mpaka wamekataa.
Yaani bora hata huyo mama nimeuliza, lakini baba kaja juu kaanza kusema mimi sitaki usiniulize upumbavu upumbavu, na ukiolewa na huyo mwanaume sijui mimi sina radhi na wewe. Sasa mimi sijui kwa nini anasema hivyo.
Hata mimi nimejaribu kuongea na baba. Pia amekataa kata kata. Na namjaribu kumuuliza sababu ni nini, lakini hajaniambia, kanificha.
Sasa kwa nini inakuwa hivi? Au kuna matatizo yoyote? Mbali na matatizo, kuna uadui wowote unafahamu labda?
Kalunde, toka nazaliwa mpaka nakuwa mpaka hivi hapa ambavyo nilivyofika mimi, sija kusikia chochote kile kilichojificha kuhusiana wao. Labda nikuulize wewe, ushawahi kusikia nini yani?
Mimi sijui chochote.
Sasa kwa nini wanafanya hivi? Sawa, lakini ngao tunayo.
Ngao?
Kalunde, hiyo mimba ulionayo wewe ndio silaha sana kwetu, na ndicho ambacho kitachowashawishi wao mpaka mimi na wewe tuweze kuoana.
Haina shida, tutafanya hivyo kwa nguvu zetu zote. Wakati mwingine una akili.
Kalunde.
Ndabwa,
Tambua kuwa huo ndio mwanamke ambaye utaenda kwenye moyo wangu, na mshikamano wetu mimi na wewe ndio silaha kubwa sana kwenye maisha yetu.
nakupenda sana.
Nakupenda Kalunde wa Ndabwa. Kwenye maisha yangu mimi amekuwa kikwazo, natamani ningekuwa na baba na mimi, natamani ningekuwa na mama na mimi, natamani ningekuwa na mama na mimi. Milo, kwa kweli sielewi kabisa rafiki yangu.
Ah, lonkampule mwangu. Sasa usielewe kitu gani nago Ndabwa?
Yaani sijui hapa katikati kuna nini ambacho kinachoendelea.
Sasa maza nami unieleweshe bwana, unachozungumzia wewe nini?
Kalunde amekwenda kuambia wazazi wake kwamba nataka nipeleke barua.
Mbona jambo la hili hilo sasa? Wewe kinachokushangaza hapo nini?
Wamekata kata kata. Yaani wamemwambia kama mwanamume mwenyewe ni mimi ambaye nitaenda kumuoa. Hawataki hata kusikia.
Ndabwa. Kwani ushamuuliza Kalunde kwanza tatizo nini?
Nimemuuliza lakini amesema kuwa hawameweza kugoma kumwambia.
Sasa naye nkulongele kitu.
Ndio nilongole.
Hapo wewe una haja ya kuumiza kichwa. Shemeji si mjamzito. Neno kulongela kabisa ano, mchezo umekwisha.
Shida hakuna tena hapo.
Sasa rafiki yangu nafikiria hapo kuna raha gani tena? Wazazi wake yeye hawamtaki. Mimi baba yangu hamtaki. Sasa nini mpaka naumie? Natamani mama yangu alikuwa na mimi yupo. Kwenda hata anganipa furaha anganisaidia kwa sababu ndio kidogo ni mzazi anajua uchungu wa mtoto.
Wewe naye uleke kudeferamu yangu neno kulongela kabisa ano shughuli imekwisha. Uleke kufuka fuka bwana, tufanye kazi tuendelee na maisha mengine nago vi. Oh, kianza kulia hapo mimbo sikubembelezi, naendelea na mambo yangu.
Haya maisha wewe, maisha yataisha lini? Haya maisha wewe, maisha yatakwisha lini wewe? Maisha yatakwisha lini mimi?
Kazi.
Tamani na mimi yatakwisha lini wewe? Yaani nyimbo hii hapa namkumbuka marehemu mama alikuwa amekaa siku moja ananiimbia yeye. Kwa na yeye alimpitia mambo fulani kama haya haya.
Agwe muyako unagwe kwa utoneta gwegwe.
Mama,
Nakusikiliza.
sasa mbona kwa hasira unanijibu?
Wala sina hasira, wewe ongea, mimi nakusikiliza.
Mama, mimi najihisi kama ni mjamzito.
Mjamzito. Na ujauzito unahisi ni wana?
Wa Ndabwa.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
Nini sasa?
Hivyo mbona unajitafutia matatizo sana lakini? Eh? Sasa nakuomba mwanangu, chonde chonde, nenda uitoe hiyo mimba. Itoe hiyo mimba kabla baba yako hajajua chochote, na mimi mwenyewe nitashiriki kwenye hilo zoezi.
Mama, kusema kweli mimi siwezi kutoa ujauzito.
Hivyo mbona unajitafutia matatizo? Kwa nini unajitafutia matatizo ya hiari wewe?
Matatizo gani sasa? Yaani mimi kubeba ujauzito ni matatizo au mimi kuzaa ni matatizo? Mimi mama, hii mimba sitoi. Yaani sitoi kabisa, yaani naomba uelewe mimi sitoi ujauzito. Tena yani nakutuma kabisa, kamwambie baba kwamba mwanao ana ujauzito. Na kama utashindwa niambie hapa hapa nimfuate mwenyewe nikamwambie baba mimi ni mjamzito.
Hivyo mbona sio muelewa? Kwa nini unakuwa sio muelewa wewe?
Nyie mmenielewesha kitu gani mimi? Kuna kitu mmenielewesha mimi nikakaidi? Kila siku mna kazi ya kunizungusha. Hatutaki uolewe na huyu mtu. Sababu nini hamniambii? Hatutaki uzae, toa mimba. Sababu nini hamniambii? Mimi ni mtu aina gani? Mbona mnaniumbisha? Niekeni wazi.
Toa kwanza mimba, unisikilize mimi kama mama yako. Baada ya hapo sasa utaelezwa sababu hizo zingine unazozitaka wewe kuzifahamu. Lakini la msingi kwanza, toa kwanza hiyo mimba.
Wewe sio mama yangu.
Wewe hujui kama ni mamako?
Wewe ni mama yangu mzazi. Umetuzaa ngapi humu ndani?
Maswali ya kipumbavu siyataki.
Umenizaa mimi peke yangu. Laiti kama bibi naye angekuwa anakuambia toa ujauzito, mimi leo hii tungekuwa wote hapa tunaongea.
Mimi nilishika mimba huku nimeolewa. Wewe umeolewa?
Kwani mimi sinataka kuolewa? Mimi mama, mimi sitoi mimba.
Wewe mdomo wako mrefu huo utakuja kujuta siku moja. Nakwambia utakuja kujuta siku moja. Jifanye unajua kuongea wewe.
Ndio nishasema mimi ujauzito usiutoi na lolote liwalo na liwe.
Sawa, jifanye una mdomo wa kuongea. Jifanye unajua kuongea wewe.
Yaani nimefikiria sana. Nimekosa namna. Yaani sina namna nyingine ya kufanya. Sina jinsi baba.
Yaani umefikiria hujui jinsi ya kufanya.
Baba nimetafakari kwa kweli. Yaani nimefikiria sana lakini sina njia nyingine yoyote ile ya kufanya.
Kwa nini?
Baba, naomba uniridhie tu. Naweza kufunga ndoa na Kalunde. Hakuna jinsi. Pe baraka zako mzee wangu. Yaani sina jinsi nyingine ya kufanya zaidi ya kumuoa Kalunde.
Hakuna kisichowezekana.
Baba, Kalunde ni mwanamke ambaye ana mimba yangu mimi. Unafikiri nitaanzaje mimi kumwacha baba? Nitaanzia wapi mimi kumwacha Kalunde? Mbona hata wewe mzee wangu?
Kalunde mimba yako wewe.
Ndio baba.
Nasema hivi, sitaki awe miongoni mwa familia yangu. Hivyo basi kamwambie huyo Kalunde wako atoe mimba yake.
Baba? Mzee, hilo swala ni swala ambalo haliwezekani kabisa.
Nimesema hivi atoe mimba yake.
Hapana baba. Kwa nini sasa namwambia Kalunde atoe mimba mzee? Kwa nini baba, kwa nini unanifanyia hivyo kila wakati? Kwa nini Kalunde atoe mimba? Na unajua kabisa mimi sina ndugu yoyote hapa kijijini. Kalunde ndo atanzalia mtoto ambaye atakuja kwa ndugu yangu. Kwa nini unanifanyia hivyo mzee? Lakini baba, hata mimi na haki zangu kama mtoto. Kwani baba unanyanyasa lakini baba? Baba mimi kunizaa wewe. Kwani mimi sitaki kuwa na ndugu mwingine? Mimi sitaki kuitwa baba kama unavyoitwa wewe baba.
Wewe angalia kijiji kizima, nani mwenye nyumba kama ya kwetu?
Si ndio hivyo sasa? Wivu tu ndio unawasumbua, hakuna kitu kingine.
Mimi mwenyewe ninasema kweli namopita huko.
Oh, sijui kafanya hivi, kavaa vile jamani kwani nyinyi waume zenu hawawezi kutafuta?
Au yataisha tu. Yataisha. Hata usiwe na wasiwasi.
Ndio maisha yenyewe, bila misukosuko kama maisha mume wangu hayaendi.
Kweli. Tuombe Mungu.
Hicho kindoo mwanangu unajilea kweli siku hizi.
Mama.
Kwani mwenyewe si unamuona hapo, si umwambie?
Lakini si nikwambia wewe hapo ndo uanze kumwambia.
Hebu acheni ujinga ujinga wenu huo. Mwambie kitu gani tena?
Baba.
Ongea.
Sasa mbona unanijibu?
Si ongea nikusikilize.
Naomba usikasirike, hii ndo hali halisi.
Ipi hiyo?
Mimi ni mjamzito.
Ni ujauzito wa nani huo?
Wa Ndabwa.
Hivi unaona wewe ukiniambia hivyo utakuwa umenikomoa, sio eh?
Hapana baba.
Mimi ni nani kwako?
Babangu.
Basi kama mimi ni babako, nakuomba unisikilize kwa makini.
Sawa, nakusikiliza.
Ninachokihitaji mimi, kama mimi ni babako mzazi, naomba utoe hiyo mimba. Wewe lia tu. Unalia? Wewe lia mpaka utoe machozi ya damu. Lakini ukitaka kuelewana na mimi vizuri, hiyo mimba uitoe tena haraka iwezekanavyo.
Mimi mimba sitoi baba.
Pumbavu wewe. Unanikaidi mimi? Eh? Mimi nakwambia alafu unanikaidi? Mama Kalunde, huu pumbavu wa mwanao mimi sitaki kusikia na lazima hii mimba itoe. Fanya mtakavyofanya umsaidie hii mimba itoke.
Mimi baba mimba sitoi.
Eti?
Mimba sitoi na lolote unataka kufanya fanya, kwa sababu mimi nimechoka humu ndani, mnanionea kila saa mimba mimi sitoi. Nazaa ndio nishakwambia sitoi mimba.
Unanikaidi mimi? Unanikaidi? Pumbavu. Unanikaidi mimi?
Mama nisaidie. Nisaidie mama, nisaidie, mimi sitaki kuua mwanangu.
Umeona faida ya ubishi? Umeiona faida ya ubishi? Umeona faida ya kubishana na mzazi wako? Umeiona eh? Sasa hapo bado. Hiyo nakwambia hiyo aliyokupa hiyo bado. Unamjua baba yako na mimi sitaki kabisa.
Mama nisaidie.
Alishatangaza kukata kichwa mtu. Mimi kichwa changu hakiwezi kukatwa kwa sababu yako wewe. Baba yako ameshasema utoe hiyo mimba na hakuna kingine kitakachobadilika. Utoe hiyo mimba ili usijitafutie matatizo. Huo ni ujinga wako, hilo zigo beba mwenyewe, mpuuzi mkubwa wewe.
Mama nisaidie bana.
Hebu acha.
Mama nisaidie. Du.
Leo ukacha wewe mchumba wako.
Umemwacha nani?
Wewe Kalunde.
Na wapeleka wapi sasa?
Ukaje supu.
Ha, watakao watatupwa. Unamjua yule mzee unamsikia?
Kalunde.
Abe.
Kweli babangu simuelewi kabisa yani.
Kafanyaje tena?
Huwezi amini. Nilivyomwambia tu kuwa wewe ni mjamzito, amekasirika sana. Yaani kakasirika kabisa yani, huwezi amini.
Akasemaje?
Hataki kabisa kusikia swala la ujauzito wako. Yaani amekataa kabisa, hataki kusikia swala kama hilo hapo. Kalunde, Basi usilie. Nitakiwa ujasiri. Sasa unafikiri ukilia na kusaidia kitu gani?
Sio kama nalia, naumia Ndabwa, kwa sababu hali kadhalika hata nyumbani hivyo hivyo, baba na mama hawataki niwe na ujauzito, na nimegombana nao sana, wanasema wanataka nitoe mimba, lakini kiukweli mimi siwezi kuwa kiumbe ambacho hakina hatia Ndabwa.
Kalunde. Sikia nikwambie kitu, nyamaza basi, acha kulia. Kuwa jasiri. Swala la kutoa mimba ni kitu ambacho hakiwezekaniki kabisa, ni sawa. Huwezi kumtoa mtoto ambaye ana hatia yoyote. Tupambane tu majasiri. Sasa Kalunde, mimi kila nikwambia kitu unajikuta unalia, unalia. Maana yake nini basi? Tupeane moyo basi na sisi. Sasa kama mimi nikwambia kitu nalia, nikwambia kitu nalia. Wewe ndio kunipa mimi moyo. Sasa unapokuwa unalia unanivunja mimi moyo Kalunde. Ndio wazazi wetu wote hawataki vitu kama hivyo hapo. Wote hawataki. Sasa sisi wawili ambao tunaopendana, inabidi tupeane moyo Kalunde. Sio unalia kitu kidogo unalia, tunalia tu. Nyamaza basi. Sawa.
Sema ujue ndugu yangu, ujue siku hizi unapotea sana mbona?
Unamaanisha nini kusema hivyo Milo?
Umepoteza uwezo wako wa kufanya kazi. Umekuwa mvivu na mzembe sana.
Milo. Kwa ina maana rafiki yangu tatizo langu ulijui?
Tatizo mbona nalijua, lakini wewe sasa ndio unataka ulile tatizo lionekane kubwa.
Kivipi yani?
Upime thamani ya mzazi kwanza, alafu uje upime thamani ya mwanamke. Hapa ukishapata majibu yako hapa ndio uchukue uamuzi ambao wewe utakuweka huru.
Milo, nisikize rafiki yangu. Baba yangu ana nafasi yake kwangu, lakini pia Kalunde mwanamke wa maisha yangu pia ni mtu ana nafasi yake kwangu pia.
Kwa hiyo
Watu wote wale ni muhimu kwenye maisha yangu mimi.
kwani ye mzee anatakaje?
Najaribu kumwambia baba hataki kabisa unaona Kalunde. Sambaa zaidi Kalunde mwanamke ambaye ana mimba yangu mimi.
Sasa hiyo ndio ngao ya wewe kuwa na Kalunde.
Ah. Yaani Milo, baba hataki kata kata. Yaani hataki kabisa kusikia habari za Kalunde. Sasa mbaya zaidi eti ananishauri nimwambie Kalunde atoe mimba.
Ambe hiyo kweli hatari.
Yaani sio ndogo. Yaani sielewi nifanye, yaani sijui yani.
Ambe sema mi nikushauri jambo moja lenye ushujaa.
Nishauri rafiki yangu, nitashukuru. Nishauri.
Nikushauri eh?
Nishauri Milo.
Sawa. Umwambie Kalunde atoe mimba.
Ati? Unasemaje wewe?
Umwambie Kalunde atoe mimba, wewe upatane na babako. Wanawake mbona wako wengi, wewe utaoa mwingine yote.
Kumbe wewe ni mpumbavu eh? Wewe ni mjinga Milo. Yaani mshauri unanishauri nimwambie Kalunde mwanamke wa maisha yangu, mama wa mwanangu mtarajiwa, hatoe mimba.
We kama unaona ushauri wangu hauna maana, basi sawa, unaendekeza wanawake haya, ila ushauri wangu mimi una maana ule.
Wewe sio rafiki mzuri na wala unifai. Toka.
Eh?
Toka.
Natoka. Sema neno kulongera jambo hili dimwe. Wewe rafiki yangu, lakini wewe mdhaifu sana kwa upande wa wanawake. Upo lazima umdharau babako. Sasa mimi naondoka, lakini nakushauri ushauri wenye ushujaa. Wewe una devela devela kisa wanawake nagwe nini nawe?
Toka.
Mwe.
Wewe ni mjinga sana.
Sawa.
Wala wewe sio rafiki wa kweli.
Haya.
Milo, unanishauri nimwambie mwanamke wangu atoe mimba yangu?
Sasa je, neno kulongera jambo lenye ushujaa, una devela devela kisa wanawake nagwe una maana nawe?
Ha.
Mwe.
Milo, wewe rafiki yangu, unanishauri nimwambie mwanamke wangu atoe mimba?
Bwana neno longapi? Wewe utajua mwenyewe sasa na wewe mwanamke wako Kalunde.
Hata wewe Milo ambaye nakuamini kweli?
Usiniamini tena kwani nini?
Ah! Milo,
Devela kisa wanawake na mjanja gani nawe?
kumbe wewe na babangu akili zenu ni moja eti eh?
Eh?
Mnafanana akili.
Sawa. Ila kwa mjanja mtoto wa kiume wewe sio unapelekwa na wanawake.
Wewe sio rafiki wewe.
Mimi leo sio rafiki.
Ha!
Utanikumbuka wewe nawe.
Mtazame macho yake.
Mimi sitaki kumuona Kalunde anazaa kabisa. Yaani sitaki, sitaki, sitaki kabisa.
Ni bora basi hata kuzaa kwenyewe angekuwa anazaa na mwanaume anayeeleweka, mtoto wa mzee Olomole.
Mimi sijui balaa gani.
Kapita. Yaani mwanao safari kaleta balaa.
Mama, naomba mniruhusu hichi ambacho kinataka kufanyika. Naomba mumkubalie alete mahali anioe na mimi nizae niwe na familia yangu. Baba, najua nimekukosea, nimekutia aibu, nimebeba ujauzito, lakini mimi siwezi kutoa, siwezi kuua baba. Kwa hali yoyote ile mimi siwezi kutoa. Ninachohitaji ni baraka zenu baba, mniruhusu niolewe, nizae, niwe na familia yangu. Nakuomba baba. Mama, niombe kwa baba, mama. Niombe kwa baba na mimi niwe na familia yangu. Madhali anataka kufuata masharti yote, naombeni mniruhusu. Nahitaji baraka zenu. Ila kiukweli mimi ujauzito wangu siwezi kutoa mama. Wewe ndio kimbilio langu la mwisho. Najua ukiongea na baba atakusikia, ongea naye. Mimi siwezi kutoa mimba mama, siwezi. Baba niruhusuni. Mimi ningekuwa naweza nisingeweza kubishana na nyie, mbona? Sijui sababu, sijui kosa liko wapi baba, nakuomba. Wewe ndo mzazi wangu baba. Usinifanyie hivi. Mama, mama, nakuomba. Mama, nakuomba usinifanyie hivi. Mama nisaidie, naomba ongea na baba. Mama, mama naomba, nakuomba mama. Ongea na baba nakusi. Mama bana mimi.
Kalunde, kuna sababu ya kulia mke wangu. Natakiwa ujasiri. Kama unalia, usilie. Kaza moyo, hupaswi kulia. Usilie basi.
Naumia. Heri haya yote angekuwa ni mtu baki, lakini wazazi wangu kweli kabisa, wazazi wangu wananishauri eti mimi nitoe mimba.
Kalunde, ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Kwa nini utoe mimba? Hapana, sipo radhi wewe utoe mimba. Na siwezi kukubali kabisa kutoa mimba Kalunde. Siwezi.
Sasa mimi nifanye nini? Hebu niambie, mimi nitafanya nini na hali ishakuwa hivi?
Hilo ni swala la mimi na wewe sasa kupigana, kupambana, tujue jinsi gani ambavyo tunaweza kumlea mwanetu na kumlinda mwanetu mpaka atakapozalika. Lakini sio kutoa mimba. Mimi sipo radhi. Kwa nini utoe mimba? Siwezi, sikubali.
Nakupenda Kalunde. Usilie basi, usilie mke wangu, usilie.
Hata mimi ndo lilikuwa wazo langu hilo. Lakini kwa nini inakuwa hivi?
Mimi na wewe hatujui chochote kile kinachoendelea katika familia zetu. Na wala hatujawahi kusikia hata siku moja kwa labda kuna kitu kipi ambacho kinachojificha. Hatujawahi. Hatujui nini ambacho kinachoendelea.
Kiukweli kabisa mimi wazazi wangu hawako tayari kuniambia chochote. Lakini hata kama wananificha, mimi ni mtu mzima. Kuna kitu Ndabwa, kuna uadui, tena si uadui mdogo. Hebu niambie chanzo cha uadui ni nini? Wewe unajua nini kuhusu uadui?
Kalunde, hakuna chochote kile ambaye mimi nachokijua Kalunde. Sijui mimi kitu. Sijui kabisa mama yangu. Ila naomba nikuombe kitu kimoja basi, sawa? Wewe nenda nyumbani. Ukifika nyumbani, ukisikia mluzi tu basi jua nitakuwa nipo nje. Nakuomba uje haraka tuongee. Sawa?
Sawa.
Lakini tambua kuwa sipo radhi wewe utoe mimba. Kuwa jasiri. Nakupenda sana Kalunde wangu. Nakupenda.
Mama, lakini mbona unanifanyia hivi? Naomba unisaidie bana. Yaani mimi nilitegemea mwenzangu wewe ndio utanisaidia, lakini wala unanitenga kama nini.
Nikusaidie?
Lakini mimi si mwanao mama.
Kwani nani asijua kama ni mwanangu?
Hivi mama, hautamani siku moja uje uone mafanikio yangu?
Kuna mzazi ambaye uliwahi kumuona hataki mafanikio ya mwanae?
Sasa kama nyie mnataka kuona mafanikio yangu, nimwambia kuna mchumba anataka kuja kuleta barua, anatakiwa niolewe na ujauzito, lakini wenzangu hamtaki kuonyesha ushirikiano. Kweli mnahitaji kuona mafanikio yangu mama?
Unajua mtoto yeyote anayetaka kupendwa na wazazi wake ni lazima asikilize maneno wanaoongea wazazi wake, lakini sio kama unavyofanya wewe. Sawa?
Sawa.
Unachokifanya wewe ni kutafuta kuchukiwa na sisi wazazi wako. Yaani unatulazimisha tukuchukie.
Kwa hiyo mimi kutaka kuwa na familia yangu, niolewe, nizae salama, niwe na mtoto, pia ni kosa? Mama, mimi kusema ukweli mimi siwezi kutoa huu ujauzito.
Kwa hiyo kuzaa na mtoto wa mzee Olomole mwenyewe unaona fahari kabisa kabisa moyoni mwako.
Mimi kusema ukweli, mkatae mkubali, siwezi kutoa ujauzito na nitaulea huu kwa hali yoyote, na niko lazima nifanye kitu chochote, lakini mimi siwezi kutoa ujauzito huu.
Wewe fanya unachokiona unataka kukifanya. Fanya kile unachoona nafsi yako inaridhika kukifanya, lakini mimi usinihusishe kwa jambo lolote, jambo lolote lile kuhusu mambo yako. Yafanye uyamalize wewe mwenyewe. Kitakacho kutokea ni huko kwa mwenyewe utajua.
Ndio maana naambia kuna kitu mnanificha. Kuna nini hapa ndani? Mama, kuna kitu gani ambacho kinaendelea mimi sikijui? Kiukweli mimi unanishangaza. Bora hata baba sawa mkorofi nimemzoea, lakini hata wewe mama, hata wewe unashindwa kunishirikisha. Mama, nini mnanificha?
Kalunde, usilie. Tambua hata mimi nagombana na baba yangu kwa sababu yako wewe.
Hivyo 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 ulivyo wewe unagombana na wazazi wako kwa sababu yangu mimi. Nimegombana na rafiki yangu kwa sababu yako wewe Kalunde. Lakini mbona mimi na furaha? Mbona mimi na raha? Kwa sababu wewe ndo rafiki yangu wa kweli. Ndo kila kitu kwangu.
Hata mimi hivyo hivyo. Ndabwa ndio rafiki yangu wa pekee sasa hivi. Lakini sio kama nani kwa kupenda. Ndabwa, kwa nini wazazi wangu wananiambia nishiriki kuua? Mimi najua basi kwa umri ambao nao vile wangekuwa tena chembe ya busara, si ndio? Bora hata yule baba, mama naye ananiambia eti toa hiyo mimba, sijui nani. Ndabwa, kuua si ni dhambi?
Ndio.
Alafu kuna adhabu kubwa sana kwa ambaye anashiriki kifo.
Ya, ndio.
Mi kesho nitaenda kujibu nini? Alafu huyu mtoto ana hatia gani mpaka anazuiwa asije duniani? Kwani wao ndo watakaomlea? Kwani wao ndo watakaoishi na huyu mtoto? Kwa nini nakuwa hivi? Mimi siwezi kuua.
Kalunde, wao ndio ambao wanataka iwe hivyo. Lakini sio Kalunde na Ndabwa wanataka iwe hivyo. Telea mimba katika mazingira yoyote yale. Lakini sio kuua. Kwa nini uue? Hapana, Kalunde.
Ndabwa.
Wewe ndo furaha ya Ndabwa.
Na wewe ndo faraja yangu.
Wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu.
Usije ukaniacha.
Siwezi kukuacha.